Uongozi wa klabu unaanzia kwenye tawi lako. Mmepewa dhamana kubwa na viongozi na wanachama wenu matawini. Wote mna katiba ya Yanga. Ndani ya katiba ya Yanga kuna wajibu wa mwanachama na haki ya mwanachama. Waambieni wanachama wenu wajibu wao ni nini na haki yao ni nini. Lakini yale matawi ambayo viongozi wao ndio wanaoendesha mijadala ya kutukana, hembu wachukuliwe hatua. Hatuwezi kukubali kuacha klabu ikaendeshwa na kihuni. Hatuwezi kuacha mkoa wa Dar es Salaam ukavurugika. Tukivuruga Yanga mkoa wa Dar es Salaam, Yanga nzima itavurugika. Dar es Salaam ni tofauti na mikoani. Hapa ndio kwenye matawi yote ya Yanga, mengi ya Yanga, hapa ndio kwenye wanachama wengi wa Yanga. Kwa Dar es Salaam ikivurugika, Yanga nzima itavurugika. Na Yanga ikivurugika, plani yote ya viongozi ya maendeleo ya klabu yatakuwa yameondoka. Tumeona tuwaite viongozi wa matawi, tuwaelekeze kwamba sasa hivi Yanga imetulia. Tunakwenda kucheza, tuna klabu bingwa tunaanza mwezi wa pili. Lakini tuna ligi tunaendelea nayo hapa, ligi ya NBC. Kufungwa kupo, kutoa draw kupo na kushinda kupo. Tunashirikishana kwa kila hali. Tukishinda tushinde wote. Tukishindwa kushinda iwe ni yetu wote. Kilio kisiwe cha injinia na wachezaji, afu furaha ikawa yetu wote. Majukumu yote yawe ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo tumeona tuwaite ili tutoe maagizo sasa. Maagizo yetu kama mkoa. Na hatujatumwa na viongozi. Ndio maana leo hakuna kiongozi hata mmoja hapa. Tumeamua tuwaite viongozi wa matawi tuwape maelekezo kwamba kuanzia sasa wenye viti na makatibu wa matawi na wajumbe wenu, dhibitini nidhamu ya wanachama wenu matawini. Pale mnapoona mwanachama anakosea, mchukulieni hatua huko huko. Niwashukuru watu wa Yanga pamoja Mbezi. Wako hapa. Niliongea nao. Kuna mwanachama mmoja pale uwanjani anajipaka masizi. Huyo namtaja kwa jina. Anaitwa Maki, sijui Maki, sijui Mike, Maki. Alitukana sana kutoa majina machafu kwa klabu yetu. Mbezi pamoja wakasema huyu bwana amejaza fomu kupitia tawi letu. Lakini wakaahidi kwamba watazuia kadi yake. Hafai kuwa mwanachama wa Yanga. Tunahitaji wanachama wa Yanga wenye nidhamu. Tunahitaji wanachama wa Yanga wenye kujua nini wajibu wao. Tunahitaji wanachama wa Yanga wenye kuheshimu viongozi wao. Tunahitaji wanachama wa Yanga wenye kuisoma katiba na kuielewa nini majukumu yao. Lakini kuna tawi moja liko kanda ya Ilala, tawi la Machinga Complex. Wako hapo? Machinga Complex. Yeah. Kuna mtu mmoja nimepitia taarifa zake nikaambiwa ni katibu wenu. Alidiriki kusema Yanga ikienda kushinda Tunisia najiuzulu katibu wangu wa tawi. Na tuliisoma hiyo. Yanga inaenda Tunisia ikienda kushinda mimi najiuzulu katibu wa tawi langu. Tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo. Ni kauli nzito kama ilivyotolewa na msemaji na kiongozi mmoja wa tawi moja wakati wa viongozi wanaajiri watu hapo. Lakini nashukuru kwamba yeye alitimiza wajibu, alitimiza kauli yake na hayupo Yanga. Alitamka Mudi Kabwe kwa kitendo cha kumwajiri Privadinho, najiuzulu Yanga mpaka atakapoondoka. Ameondoka, hatuna shida naye. Katibu wa Machinga Complex, viongozi wa Machinga Complex, simfahamu huyo katibu atakuwa sura. Nendeni mkakae kanda Ilala, nendeni mkakae, waiteni hao watu mwaulize tatizo ni nini. Kuanzia sasa hatuhitaji mwanachama kuongea ovyo. Viongozi wa matawi, ongeleni matawi yenu. Kama kiongozi wa tawi unaongea na chombo cha habari, ongelea tawi lako. Kama kiongozi wa mkoa unaongelea, ongelea matawi yako ya mkoa. Mimi siwezi, huyu sio katibu.
Niulize machinga wapo? Katibu hayupo hapa. Kwa hiyo tuendelee na kikao. Kama mimi mkoa naongelea, mimi siwezi kuongelea Yanga mkoa wa Morogoro. Kwa sababu mimi sio mwenyekiti wa matawi mkoa wa Morogoro. Nitaongelea matawi mkoa wa Dar es Salaam. Tumegawana vyeo, tumegawana majukumu. Masuala ya Yanga tumwachie Ali Kamwe. Masuala ya Yanga tumwachie CEO wa klabu. Masuala ya Yanga tumwachie Engineer Hersi Said. Masuala ya mpira tumwachie mkurugenzi wa mashindano na mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Masuala ya timu tumwachie kocha. Masuala ya utimamu wa wachezaji, afya zao tumwachie daktari wa timu. Kila mmoja na majukumu yake. Haiwezekani wewe tawi la Manzese ukaongelee Yanga. Sio majukumu yako. Kwa viongozi wa matawi, twendeni tukaongee masuala ya Yanga kwenye matawi yetu kupitia tawi letu. Yaani ongelea tawi lako. Hili ni tamko ambalo tunaitoa leo hapa. Lakini pia tunaiagiza kamati ya ulinzi na usalama. Wako hapa? Wako hapa. Tunawapenda sana wanahabari. Tunawapenda sana wanahabari. Hawa ni wafanyabiashara. Ili biashara yao itoke, wanatafuta ile tukio ambalo linakera. Pale unapokereka ndio wao wanachukua story yako. Hao wanatafuta story. Ni jinsi gani sisi wenyewe wanachama wa Yanga na wapenzi wetu tutajizatiti tusiongee na hawa watu. Usiongee ukiwa na hasira. Unapokuwa na hasira usiongee chochote, usitoe maamuzi ukiwa na hasira utakosea. Na wale ukiwa na furaha sana usitoe maagizo yote, usitoe maamuzi yote utakosea. Subiri hasira zako zipungue, ongea. Subiri furaha yako ipungue, ongea. Kitendo cha pale uwanjani kuongea ongea ovyo, mnakosea, mnatutukana, mnawatukana wachezaji, mnawatukana viongozi, mnawatukana kila mtu aliyeko Yanga. Unasahau kwamba na wewe pia ni Yanga. Wewe pia una majukumu ya kuhakikisha Yanga inashinda. Wewe pia una majukumu ya kuangalia kwamba Yanga inakaa sawa. Kwa agizo lingine ni kamati ya ulinzi na usalama. Iwe tumeshinda, iwe tumeshindwa, iwe tumesuluhu, hatuhitaji wana Yanga kuongea pale uwanjani. Hatuhitaji wana Yanga kuongea pale uwanjani na vyombo vya habari. Tutawaambia mikoani, tutawaelekeza mikoani na kuwafanya hivyo hivyo. Tusipofanya hivyo, leo tumeruhusu Yanga ina rais wa Yanga anatukanwa, kiongozi wa Simba anatukanwa, kiongozi wa mpira anaweza kutukana tu wakati wote leo. Ikitoka hapa hata kwa nchi sio nzuri. Wakitoka hapa kwenye mpira watahamia kwenye uongozi wa kitaifa wa serikali. Samahani, wape mfano mmoja, samahani, lakini leo Chama cha Mapinduzi wako kwenye machaguzi yao. Lakini hatusikii wakiongea huko. Hawa wanahabari hawaendi kuwahoji wanachama wao huko, hawaendi kuwahoji kwa sababu gani? Wana taratibu zao, hawaruhusu. Na sisi Yanga tufikie mambo tusiruhusu. Aongee yule mwenye dhamana ya kuongea. Wewe mwanachama kama mwandishi anakutaka kufuata tawini kwako, na akifuata tawini kwako sisi tutadili na kiongozi wa tawi kwamba mwanachama wako anatutukana, mwanachama wako anatukera. Kwa ndugu zangu, tumeitisha kikao cha leo kwa ajili ya kutoa haya maagizo na msimamo wa mkoa wa Dar es Salaam.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.